Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari tulizonazo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni kuwa kamati zote zimeweza kuvunjwa, na pia tutakupatia taarifa juu ya ratiba nzima ya Dar es Salaam Young Africans katika michezo ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya Azam Sports Federation Cup. Karibu sana. Dar es Salaam Young Africans wametoa taarifa kwa umma inaosema kuvunjwa kwa kamati. Klabu ya Yanga inatoa taarifa rasmi ya kuvunjwa kwa kamati zote kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020 kutokana na kukamilika kwa zoezi la uundwaji wa sekretarieti ya uongozi wa Yanga. Klabu inapenda kuwashukuru wenye viti na wajumbe wa kamati zote za Yanga kwa weledi wao wa hali ya juu, kujitolea kwa hali na mali katika kuendesha shughuli mbalimbali ndani ya kamati zao kwa mafanikio makubwa. Taarifa zitatolewa kwa umma pale kamati mpya zitakapoundwa kutokana na uhitaji. Daima mbele, nyuma mwiko. Imesainiwa na David M. Ruhago, Katibu Mkuu, tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans itakuwa ikiendelea kupambana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii hapa ni ratiba ya michezo yao sita, ambapo Dar es Salaam Young Africans wataikaribisha Kagera Sugar tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Mchezo wa pili utakuwa ni kati ya Azam FC wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020 kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Mchezo wa tatu, Dar es Salaam Young Africans watalazimika kusafiri kuifuata Singida United hapo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020, mchezo ukipigwa kuanzia majira ya saa 10 jioni. Mchezo wa nne utakuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo ukipigwa kati ya tarehe 24 hadi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020 ikiwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup ama kombe la shirikisho kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Mchezo wa tano utakuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mtibwa Sugar tarehe 2 mwezi wa pili 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Na mchezo wa sita, Dar es Salaam Young Africans watakaribisha Lipuli FC tarehe 5 mwezi wa pili 2020 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo ukipigwa kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.